Watumishi wa umma tuzingatie kanuni za maadili ya utumishi ili kutoa huduma bora. Bidii ya kazi, uadilifu kazini.
Mheshimiwa Naibu Waziri, mgeni rasmi, nianze kwa kukukaribisha kwenye sherehe hii fupi ya kufunga mkutano wetu huu muhimu, mkutano mkuu wa mwaka wa viongozi wa TAKUKURU kwa mwaka huu 2018 ambao tumeufanya kwa siku mbili, jana na leo. Katika siku hizi mbili tumepata muda wa kujadiliana na wenzetu wa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka na kujiwekea mikakati ya kukuza ushirikiano pamoja na kuimarisha utendaji wetu wa kazi. Mheshimiwa na Naibu Waziri na mgeni rasmi, ili kuboresha zaidi utendaji kazi wetu wa mwaka 2019 na kuhakikisha kuwa utendaji kazi wetu unafikia malengo yaliyokusudiwa, pamoja na mambo mengine, nimewaelekeza viongozi wenzangu kufanya mambo yafuatayo. La kwanza ni ushirikiano na ofisi ya DPP, mkurugenzi wa mashtaka, kwamba kila kiongozi afanye kazi kwa karibu na ofisi ya DPP ili kuhakikisha kuwa kazi zetu hazikwami kwa sababu tu ya kukosa mahusiano mazuri na ofisi ya DPP. Sisi sote tunajenga nyumba moja. Kwa tunaamini tukishirikiana tutaweza kufanikisha majukumu ya kuchunguza na kufikisha mahakamani watuhumiwa kwa rushwa na ufisadi. Eneo la pili ni utekelezaji wa mkakati wa kitaifa dhidi ya rushwa na mpango wa utekelezaji, maana National Anti-Corruption Strategy and Action Plan Phase 3, NACSAP 3. Tunalo jukumu la kushiriki katika kusimamia utekelezaji wa mkakati wa kitaifa dhidi ya rushwa na mpango wa utekelezaji awamu ya tatu. Mkakati huu umeainisha jukumu la kila mdau, hivyo ni jukumu letu kuhakikisha kuwa wadau hawa wanauelewa na wanautekeleza kwa kadri ilivyokusudiwa. Baada ya maelezo yangu haya, Mheshimiwa Waziri na mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima, naomba sasa nikukaribishe ili uweze kutupa nasaha zako na hatimaye kutufungia rasmi mkutano wetu huu. Naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Naibu Waziri. Karibu.
Ndugu Mkurugenzi Mkuu, kwa kuwa Mheshimiwa Rais ametupa dhamana hii adhimu ya kusimamia utawala bora nchini, ikiwa ni pamoja na kusimamia mapambano haya dhidi ya rushwa, basi sisi tutaendelea kufuatilia kwa karibu na kwa umakini sana juu ya utendaji kazi wenu nyinyi hapa. Na mimi nimekuwa nikifuatilia sana kasi ya ufunguaji wa kesi mahakamani pamoja na taarifa ya kazi mbalimbali ambazo mnazifanya kwa nchi nzima. Kwa kweli mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni, mnastahili pongezi sana. TAKUKURU hamna budi kabisa kuelekeza zaidi nguvu zenu katika kuhakikisha kwamba mianya ya rushwa ndani ya serikali inadhibitiwa, na wala msikumbatie wala rushwa wala msiwaangalie usoni, haijalishi ni nani. Rushwa ni rushwa, iwe kubwa iwe ndogo. Kwa hiyo linapokuja swala la rushwa, wewe umekula kiapo, umepewa dhamana, usimwangalie mtu usoni, mshughulikie. Na sote tunaelewa kabisa kwamba azma ya serikali ya awamu ya tano kufikia maendeleo ya uchumi wa kati, hivyo ni jukumu lenu kama taasisi iliyopewa dhamana na serikali kuhakikisha vitendo vya rushwa vinadhibitiwa katika sekta zote na hasa zile zilizopewa kipaumbele katika mkakati wa kitaifa wa kupambana na rushwa. Na mpango mkakati huo ambao pia unatekelezwa kwa awamu ya tatu kwa maana ya National Anti-Corruption Strategy and Action Plan, kwa maana ile NASAP 3. Sekta hizo ni pamoja na manunuzi ya umma, ukusanyaji wa mapato, utoaji wa haki, maliasili na utalii, madini, nishati, mafuta, gesi, afya, elimu na ardhi. Sekta zote hizi ukiziangalia ni muhimu katika kufanikisha uchumi wa viwanda nchini. Kwa hiyo naomba niwasisitize tu kwamba mipango na mikakati yenu ilenge kutekeleza NASAP 3 kuanzia ngazi ya wilaya. Wakati Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora alipokuwa amefungua au anafungua mkutano huu wa viongozi, pia aliongelea swala zima la chaguzi ndogo ambazo zinatarajiwa kuanza mwakani mwaka 2019. Lakini na mimi ningependa kipekee kusisitiza kabisa swala hili kwa sababu rushwa katika chaguzi ndio rushwa mama, na wote hapa tunaelewa mchezo unavyokuwaga. Na hii inakuwa ni tatizo kwa sababu inapelekea kuwa na viongozi ambao sio waadilifu. Hata awamu hii ya tano wote tunaelewa dhana, spiriti nzuri ambayo Mheshimiwa wetu Rais anayo juu ya mapambano dhidi ya rushwa. Kwa hiyo tunatakiwa tumuunge mkono Mheshimiwa Rais ambaye anazungumza kwa hisia kabisa, hataki rushwa, anataka uadilifu. Sasa wenye kumsaidia kwa vitendo lazima tuanze na sisi wana TAKUKURU. Ndugu Mkurugenzi Mkuu, baada ya kusema haya, naomba nitangaze rasmi kwamba mkutano wa viongozi wa TAKUKURU kwa mwaka 2018 umefungwa rasmi.